Ujumbe wa malaika huyo wa tatu
ni ujumbe wa mwisho duniani,
ujumbe wa kuonya walimwengu wote.
Achane na dhambi kabisa, ondokeni kwake mama makahaba, ana uwezo wa kuwaokoa. Ni ujumbe unaotuhamasisha kila mmoja afikie toba. Ondokeni kwake mama makahaba, ana uwezo wa kuwaokoa. Ni ujumbe unaotuhamasisha kila mmoja afikie toba. Mcheni Mungu na kumtukuza, saa ya hukumu imefika kwetu. Msujudieni aliyezifanya. Mcheni Mungu tena kwa haraka. Mcheni Mungu na kumtukuza, saa ya hukumu imefika kwetu. Msujudieni aliyezifanya. Mcheni Mungu tena kwa haraka.
Sauti ya malaika huyo yasema,
Msujudia mnyama
na kupokea chapa ya jina lake.
Kumcha Mungu hakumo ndani yake, wala jina lake halimo kitabuni. Hapo ndipo penye ile hekima ya wazishikao amri za Mungu. Kumcha Mungu hakumo ndani yake, wala jina lake halimo kitabuni. Hapo ndipo penye ile hekima ya wazishikao amri za Mungu. Mcheni Mungu na kumtukuza, saa ya hukumu imefika kwetu. Msujudieni aliyezifanya. Mcheni Mungu tena kwa haraka. Mcheni Mungu na kumtukuza, saa ya hukumu imefika kwetu. Msujudieni aliyezifanya. Mcheni Mungu tena kwa haraka. Mcheni Mungu na kumtukuza, saa ya hukumu imefika
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Sauti ya malaika wa pili. Umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndio uliowaonyesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake. Sauti ya malaika wa tatu. Mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kupokea chapa yake katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji.
Mcheni Mungu na kumtukuza, saa ya hukumu imefika kwetu. Msujudieni aliyezifanya. Mcheni Mungu tena kwa haraka. Mcheni Mungu na kumtukuza, saa ya hukumu imefika kwetu. Msujudieni aliyezifanya. Mcheni Mungu